Katika hapa Danieli 3, tunapoingia kwenye habari ya ibada, mfalme anaposimamisha ile sanamu na anasema yeyote atakayesikia midundo nini ainame aisujudie, wao hawakufanyaje? Hawakufanya hivyo. Baadaye mfalme anapata taarifa, anawaita, anawaambia hivi, ni kweli hamkufanya vile? Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli 3 utaona jinsi mfalme alivyoongea nao mara ya kwanza. Aliongea nao kwa very polite. Hivi ni kweli? Mfalme aliongea nao vile kwa sababu alijua hivi ni vichwa nitavipoteza. Lakini kwa sababu mfalme Nebukadneza alikuwa ni mfalme katili, alikuwa ni mfalme ambaye hayuko tayari kuharibu kile anachokiamini yeye, yuko tayari kusimamia maamuzi yake aliyoyatoa. Kwa hiyo chochote kitotokeacho atafanya. Hata leo watu wa Mungu tutakutana na changamoto hizi. Kuna wakati fulani tutakutana na maafisa na wakuu wetu wa kazi, viongozi wakatili ambao wako tayari kusimamia vile walivyoviahidi. Kitakachobaki, kitakachoniokoa mimi na wewe ni fungu linalosema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Hello. Bwana Yesu asifiwe.